Kilichonifanya mimi nikutafute leo ni kwamba najua unakaa Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini nikashangaa umekuja kufanya video Ruhokwe, ambao ni mazingira ambayo ni tofauti na Dar es Salaam. Labda uwaambie watazamaji sababu kubwa ya kutoka Dar na kuja kufanyia Ruhokwe.
Sababu kubwa sana ambayo imenifanya kwamba nitoke Dar es Salaam kufika huku, unajua wengi wetu wasanii tumekuwa tunapenda location zile za mjini, kwamba tuoneshane magorofa sijui nini, yani ule kama kitu kama kimoja kama utalii. Sasa mimi sikupenda iwe vile kulinganisha na nyimbo yangu, historia yake haikuhitaji ifanyike video Dar es Salaam, inahitaji kwamba ifanyike vijijini. Kwa hiyo mimi katika nyimbo yangu nikafikiria, nikaona hii swala la kufanyia mjini hapana, kwa sababu historia haizungumzii swala la mjini. Nimeona tu moja kwa moja nitoke nitafute kijiji rafiki ambayo kitajua mimi kwamba kitaendana na video yangu. Iko hivyo.
Bwana Mtanzania, msanii, uwe mkubwa uwe mdogo, upokee hiyo point ambayo ameongea hapa Dizzo Creditty kwamba sio kila video inashutiwa mjini. Kuna video nyingine zinatakiwa zishutiwe vijijini kulingana na historia ya hiyo video yako. Manake wasanii wengi wanapenda tu mjini, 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 kumbe hata vijijini kuna faa. Bwana Dizzo, labda kuna chochote kingine labda unataka uwaambie mashabiki zako nini kuhusu muziki wako?
Yeah. Shabiki zangu kuhusiana na muziki wangu, mimi naishi kwamba nawaomba, japo kuwa nilikuwa kimya kwa muda mrefu, kwa sasa nimerudi tena Dizzo Creditty. Kwa hiyo naomba washabiki wa Tanzania waendelee kusupport kazi zangu na wanipokee kama ndugu yao, wengine kama kaka yao, wengine baba zangu, wajomba zangu, hivyo yani kwamba wapokee kazi zangu na waendelee kusupport, maisha yaende. Ni hivyo.
Bwana, kama kawaida unaangalia Yetu TV online kote katika digital platform zote unatupata kama Yetu TV. Bwana, nataka aongee neno la mwisho na awaage mashabiki zake.
Neno langu la mwisho, sina mengi kwa Watanzania, hususan mashabiki. Subiri pokee kazi kutoka kwa Dizzo Creditty.
Okay, nadhani mmemsikia Dizzo. Ameongea mengi sana, ameongea vingi sana, lakini nilicho kinoti kimoja yeye kwa sasa hivi hahitaji meneja. Anasema subiri subiri kidogo ili mambo yaanze yawe mazuri. Bwana, kama kawaida unaangalia Yetu TV au Yetu Video Capture katika digital platform YouTube, Facebook, Instagram, kote tunapatikana kama Yetu Video Capture. Yeah, unaweza ukatupigia katika namba 0674 120 728 au WhatsApp. Kama kawaida MCB Mtalii Classic, Yetu Video Capture. Hala.